Na tuzamie masuala yanayofungamana na elimu ambapo wahadhiri wa chuo kikuu cha Egerton wanashinikiza viongozi wa chuo hicho kufuata maagizo ya mahakama na kuwalipa mishahara yao asilimia 100 bin 100. Wakizungumza na wanahabari jijini Nakuru, viongozi wa muungano wa wahadhiri UASU wamemtaka naibu chansela wa chuo hicho Profesa Isaac Kibwage kujiuzulu kwa kukaidi maagizo ya mahakama. Katibu mkuu wa chama cha UASU Grace Kibue amesema kuwa wahadhiri wamekuwa wakilipwa asilimia 50 ya mishahara kwa miaka mitatu sasa. Viongozi hao wamelaumu usimamizi wa chuo cha Egerton kwa madai kuwa hauwahusishi katika kutafuta suluhu la kudumu.
Moving from one problem to another, disobedience of court orders, we have now disobeyed two. One was that for pay 100%, and the court has since declared our salaries unconstitutional and unlawful. The second one was the order stopping or suspending our strike, which said that we should sit together and talk and iron out our differences. But now, instead of doing that, they have escalated hostilities by issuing letters of disciplinary, and actually, even after we answered them correctly, they have now invited Chairman, Professor Ngare, and the Secretary to appear before a disciplinary panel.
Have an employer who has injured workers, continued to injure workers, and he has a main complaint that the workers are crying. Very unfortunate. Somebody injures you and his complaint is that you are crying.